Mbona surprise? Karibu sana.
Asante sana.
Unajua kuona muda huu. Habari za siku. Karibu keti. Leta habari, maana George wako hapa sio wa bure.
Ni kweli, swala lenyewe ni kwamba kuna upotevu wa hati ya shamba.
Unamaanisha ile aliyokuwa akiniagiza mzee wako mara kwa mara kwenda kuilipia?
Sina shaka itakuwa ndio hiyo. Na kwa sasa mzee hali yake kidogo sio nzuri, ila ameshairipotisha sehemu husika. Ujio wangu hapa mimi nimekuja kukuomba wewe ufuatilie hili swala kwa ukaribu zaidi.
Ondoa shaka kuhusu hilo, kwa sababu hiyo ndo kazi yangu. Mzee wako amekuwa akinilipa kila wakati. Talifanya kazi hilo.
Nafurahi kusikia hivyo na pia ninashukuru kwa kupokea ombi langu. Nikutakie kazi njema.
Nawe pia.
Mimi ni shujaa, shujaa, mimi ni shujaa, shujaa.
Mary mwanangu, sasa huu sio wakati wa kumwacha peke yake pale Michael. Anaweza akapata afadhali na akachukua uamuzi wa kupigia ndugu zake simu.
Sasa mama, unadhani hata kama mimi nikiwepo pale hospitali akihitaji kuongea na ndugu zake naweza nikamkataza mimi?
Mary, tumia akili yako mwanangu, tumia bongo. Eh? Hebu jaribu kumlaghai, kumpetipeti. Eh? Sikiliza, wale madokta mimi nafanya nao kazi. Sawa? Hebu ongea nao ili wamlinde pale asije akachukua simu kuongea na ndugu zake.
Lakini mama, sio rahisi kama unavyodhani. Yaani sio rahisi kabisa mama.
Mnapanga nini wewe na mwanao?
Unasemaje?
Umenisikia? Ila hilo sio lilileta hapa. Lilileta hapa ni kutaka kujua ilikuwa ni bahati mbaya au ilikuwa ni mpango maalum. Mume wangu ametoweka na mpaka sasa hayupo nyumbani na simu zake zote hazipatikani. Wakati huo huo wewe na yule kijana mnakuja pale nyumbani kwangu. Kulikuwa kuna nini hapa?
Unasema mimi na kijana? Mimi na kijana gani tumekuja nyumbani kwako?
Naongea na huyu binti yako. Au alikuja kwangu bila wewe kujua?
Mary, anaongea nini huyu?
Hayo utaongea wewe na mwanao. Kilicholeta hapa ni kutaka kujua wapi alipo mume wangu. Maana kabla hajatoweka nyumbani, wewe ulikuwa mtu wake wa mwisho kuongea naye kwenye simu.
Mama Judy, ni kweli niliongea naye, lakini kuhusu kuondoka kwake au kutoweka kwake mimi sijui chochote.
Kwa taarifa yako sasa, nikitoa huu mguu wangu hapa, utaenda kwa wajibu polisi kwamba wapi mume wangu alipo, maana hutaki kunipa majibu yaliyo sahihi.
Hivi huyu mwanamke anataka nini mimi?
Mama, mimi naona kama sielewi. Yaani naona kama wote mnanichanganya. Afu mimi naona hivi vitu havinihusu. Kwanza mimi nawahi kwa mgonjwa, hebu naomba niache na mtajuana wenyewe.
Au huyu mtu ameona sijatokea akaamua kuja mjini, lakini simu yake ndo isipatikane.
Kaka, kuna kitu nimefikiria. Hili jambo sio la kupuuzia. Haiwezekani tuko kwenye vita alafu mtu atoweke ghafla.
Ninajua kwamba kuna sehemu watakuwa wameenda. Mimi sina wasiwasi naye, aenda kufuatilia mambo mengine.
Ila lazima tuwe na akiba ya fikra, maana sio hali ya kawaida.
Haya, naona mlifurahi sana wakati ule, lakini furaha yenu ni ya muda tu.
Kuna nini tena?
Nimekuja kukupeni taarifa, kesho shamba linauzwa rasmi, na kama kuna vitu vyenu huko mviondoe haraka sana, maana Kesho sio miliki yenu.
Huyu mtu sijui ana roho ya aina gani kwa kweli. Hana utu hata kidogo. Sijui tulimfanyia nini sisi. Kaka, simu inaita.
Halo.
Halo baba. Kumbe Mr. Rogers ni mgonjwa, alikuwa hospitali amelazwa.
Una uhakika alikuwa mgonjwa kweli?
Nimethibitisha hilo kabisa. Na mkewe ndiye anayewasiliana na Dr. Kuria. Inawezekana yeye ndiye aliyekula njama.
Kwa yote aliyehusika, haki itajidhihirisha kwa uwezo wa Mungu.
Tunaomba Mungu iwe hivyo. Alafu mbona kaka Michael simpati kwenye simu?
Hata mimi nitaka kuuliza hivyo, maana simu zake huko hazipatikani.
Mungu wangu, itakuwa ameenda wapi? Hebu ngoja nitakupigia baadaye.
Wewe, kuna tatizo?
Ndiyo, kuna tatizo. Kaka Michael hajulikani yuko wapi na wao hawampati kwenye simu.
Naona hisia zangu zilikuwa sahihi. Rogers anaumwa, yuko hospitalini, ndio maana hakutokea, ila mke wake anawasiliana na yule daktari.
Ndivyo alivyokuambia Lydia?
Yaani haya mambo sijui ataishaje.
Kaka, mimi nilishakubaliana na wewe kitambo tu. Halafu sikuwa na imani na yule mwanamke toka mwanzo. Hivyo ndivyo alivyokuambia Lydia?
Ndivyo walivyosema, ila sina imani na Rogers. Kama alivyokubaliana kuchukua watoto wangu, watashindaje kushirikiana katika kuua?
Na vipi kuhusu Michael? Maana mpaka sasa hatujui aliko. Wasijekuwa wamemzuru.
Hata wao wampate hata kwenye simu.
Mungu wangu. Umeamka.
Nani? Niko wapi hapa?
Uko hospitali. Tulia kwanza. Wewe hali yako bado sana kwa sasa hivi kuamka. Wakati tunatoka kwa Dr. Kuria, kuna vijana ambao walituvamia njiani. Kwa hiyo wakawa wamekupiga sana.
Akina nani hao?
Hata mimi siwafahamu.
Naomba simu yangu niwajulishe nyumbani.
Kwa bahati mbaya simu yako waliichukua.
Naomba simu yako niwapigie nyumbani wajulishe.
Kwa bahati mbaya pia hata simu yangu waliniibia. Kwa hiyo mimi nachoshukuru kwa kuwa uko salama. Hamna shida.
Baadaye.
Lydia. Lydia.
Ni wewe tena?
Yeah.
Unataka nini?
Nahitaji unipe muda. Nahitaji kuzungumza na wewe.
Niko hapa na kusikiliza, ongea. Nina mambo mengi sana ya kushughulikia wakati huu.
Wow. Listen Lydia. Nilipokutana na wewe nilikuwa sina nia mbaya. Sema tu tumekutana kwenye mazingira sio rafiki. Nahitaji tupate muda wa kuzungumza ili tujue namna ya kuendeleza pale tulipoachia.
Nilishakwambia kwamba sikuhitaji kwenye maisha yangu Na kila kitu kilichotokea kati yangu mimi na wewe ilikuwa ni bahati mbaya. Futa kumbukumbu za kila kitu kwenye akili yako. Sijui unanielewa?
Lydia, hiyo itakuwa ngumu kwangu. Naomba unielewe basi.
Weka maji lainike, na isipolainika tia kilainishi, itakuwa soft kwako. Alafu kusanya hizo kwato zako, utoe kile kiberiti chako pale. Navoingia ndani nikitoka nje nisikute hata unyayo wa mguu wako. Do you understand?
Wewe mtu unatoka wapi saizi tena?
Nimetoka kijijini kwa kina Michael. Yaani hapa ameshanitia wasiwasi tayari.
Wasiwasi wa nini tena?
Nimeenda huko sijampata, kwenye simu hapatikani, ndugu zake nao hawajui aliko.
Lakini nilikwambia sijampata ukanishangaa. Kiko wapi sasa?
Lakini muda ule nilikuwa nishaongea kwenye simu, tumeongea kwenye simu vizuri tu. Nafika huko simpati na hapatikani. Yaani sijui amepatwa na nini.
Hili swala si la kupuzia. Hebu panda kwenye gari nikuwaishe nyumbani na mimi niendelee kufikiria nini cha kufanya.
Sawa.
Linda,
Dada Lydia, nikukumbuka sana dadangu, mbona ulikuwa hauji kuniona?
hata mimi nimekumisi sana kipenzi. Ndio maana nimekuja kukuona na kuanzia sasa nitakuwa nakuja kukuona kila mara. Vipi lakini unaendeleaje?
Mi niko poa tu, kwani wewe unakaa wapi siku hizi? Maana kijijini nasikia haupo.
Kuna sehemu ninaishi na nitakuja kukuchukua ukatembee. Sawa?
Sawa.
Binti, hebu tuambie ni kitu gani ulichokisahau katika nyumba hii na leo hicho ndo kimekuleta kuja kukichukua?
Nina haki ya kuingia kwenye nyumba hii muda wowote na wakati wowote ni utakao. Na wewe huna jeuri ya kuniuliza mimi kitu chochote kuhusiana na ujio wangu hapa.
Utafanya hayo endapo mimi sitakuwa ndani ya nyumba hii. Ila kama niko kwenye nyumba hii, ni lazima nijue unakuja hapa kwa sababu gani na kwa wakati upi. Hii yote ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu wewe sio mmoja wa wanafamilia hii. Sijui utakuwa umenielewa.
Unatia huruma sana we mama. Na usijisahaulishe, wenda nikukumbushe. Tangu mwanzo sikuwa mmoja wa familia hii. Ila wewe kihelehele chako ndo kilikufanya mimi niingie kwenye familia hii. Na kwa kihelehele chako hicho hicho ndo kinanifanya mimi nije hapa wakati wowote na muda wowote ninaoutaka. Upo?
Tushakuzoea. Wewe ni mama wa mashairi. Haya, tuambie tukusaidie nini sasa?
Unisaidie.
Sina shida. Binafsi hakuna kitu chochote ambacho wewe unaweza kunisaidia. Ila tu nimeleta taarifa. Na taarifa hizo ni kuwa Mr. Rogers ni mzima na yuko salama na yuko sehemu salama. Ila tu hutofanikiwa kumuona mpaka pale mambo yako yatakapofunuliwa na kuwekwa wazi. Aibu na fedheha vitakapokujaa katika huo uso wako. Isitoshe, yule mtu uliyemkabidhi hati kashindwa kutekeleza lile kusudio lililokuwa umelikusudia. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, nguvu yake Mungu imemshinda yeye. Hutochukua kitu chochote kutoka kwetu tena. Asiyejua joto la kiangazi hawezi kujua thamani ya mvua. Nikutakie siku njema. Bye kipenzi.
Kwenda huko. Mungu Mungu, namwongelea Mungu yupi?
Mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa, shujaa. Mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa, shujaa.
Oh, msafiri, mbona haraka hivyo? Kuyakuta mabasi?
Ni bora hata ingekuwa hivyo. Nimetoka hapo mpaka huko mwenyeji wangu sijamkuta.
Mwenyeji wako hakuwepo kwa maana gani?
Sasa kuna maana gani zaidi ya kutokuwepo?
Kwani hamkuwasiliana kwa simu?
Jana nimewasiliana naye vizuri tu. Nimetoka hapa mpaka huko sijampata. Simu hazipatikani, ndugu zake wenyewe wanamtafuta, wanajua labda yuko huko.
Inawezekana ni network au pengine pana dharura. Kuwa na subira.
Subira gani mtu namtafuta siku nzima simpati? Na wakati yeye mwenyewe jana ndo alikuwa ananisumbua niende niende.
Siku zote katika maisha linapojitokeza jambo, usitangulize dhana mbaya, vuta subira, pengine unaweza kuja kuongoka.
Sasa jamani, ifikie wakati tufikie mwafaka, maana kuendelea kuulizana maswali na wakati jambo liko wazi hakuna maana yoyote.
Jamani, mimi binafsi nahitaji muda tena wa kufikiria, maana jambo hili sio jepesi kwangu. Nahitaji muda wa kuwa peke yangu.
Lakini hata tukiliahirisha, ifike wakati tu tulimalize ili swala lifike mwisho.
Kwa hiyo unaamini kwamba baada ya sisi kukubalia unatamani kuishi hapa tena?
Yes, yani hiyo ndio tamaa yangu, na kwenye hili natamani tulifanye hata sasa hivi.
Kumbe hapa tunakuja kupotezana muda eti. Yaani hapa nashindwa hata niongee kitu gani ili mnielewe.
Hello? Hati ni yangu. Hati tayari ipo kwenye miliki yangu. Wewe mbona bado unaifuatilia? Kwa nini? Kwa nini unaifuatilia? Unaongea kitu gani wewe? Naomba niache kwanza. Niache kwanza. Kata simu, nitakutafuta baadaye. Kata simu.
Afu najua mimi sipendi masiara yako.
Kwa nini?
Hutaki kula kwanza juisi.
Mimi sijisikii.
Sasa wewe kama kila kitu hutaki, hivi niambie hizo nguvu unazitoa wapi?
Nguvu zinatoka kwa Mungu. Kwani mbona sasa hivi najisikia vizuri? Kuna kitu chochote nimekula?
Ni kweli, upo sahihi.
Lakini mimi nikushukuru sana kwa huduma yako, kwa sababu najaribu kufikiria kama ningekuwa peke yangu sijui ingekuwaje.
Usijali. Naona kila kitu kinatokea kwa sababu Mungu ameruhusu itokee hii, mimi nikiwepo ili nikusaidie.
Nakushukuru sana na kwa uwepo wako huu, naamini kabisa nitapona haraka mno,
Hakuna kitu ambacho natamani kama hiko, upone haraka.
lakini nikuombe usisahau kabisa kuwajulisha nyumbani, kwa sababu naamini watakuwa na wasiwasi sana juu yangu. Sawa.
Naomba nitie shaka ili nimeisha.
Dunia ina vingi vyenye siri. Oh. Dunia ina wingi ubatili. Unayemwamini leo ndo adui mkubwa wa kesho. Oh. Unayemweka kwa moyo ndo huyo anayekupa mateso. Oh. Nakosa pa kushika na shida zimenijaa, nahisi miujiza ama nyota imefuba. Oh. Nateswa sana na usaliti, huku napambana nishinde dhiki. Namuomba Mungu anibariki, maana nashindana na ibilisi. Oh, oh, ah, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Oh, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Oh, shujaa. Mimi ni shujaa. Yeah, shujaa. Yeah. Mimi ni shujaa. Oh, shujaa. Mimi ni shujaa. Shafuta machozi mimi. Mimi ni shujaa. Nikaanguka nikaamka. Mimi ni shujaa. Bado napambana mimi. Mimi ni shujaa. Oh, mimi ni shujaa.